Alinoti TV Online for professional adapt.
Ya, eba ni mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online? Kama kawaida. Mimi siku hizi ananiita Ali Prophet. Ali Prophet, maana prophet wengi wanajua ni nabii. Ya. Hivyo basi kwa siku ya leo nimependa kuja kuungana nanyi, tumekuja kumfuata dada yetu Esther, tunataka tupige naye story kidogo aweze kutueleza machache babuchwa balo Afrika tule ya Marekani nano ale ya atwakuya na dada wetu Esther lunusuku twamona ni wetu chunyatilewe ya tuchunyatilewe tungwe bimo bibili bisatu isaka wa eke atangu tubwila nano ani eke ndo sehemu ambapo dada yetu Esther anapoishi. Ya, kama umesikia Kibembe hapo, mimi niko Mbembe, ndo kwetu. Asante sana, ungana nami mwanzo mwisho ili uweze kusikia machache kidogo ya dada yetu Esther. Asante. Okay, so kama jinsi ambavyo nilivyoweza kuwajuza, nikidhani kila mtu anamuona dada yetu Esther jinsi ambavyo alivyokuwa beautiful. Ah, mambo ni aje?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Naona umetupia kweli.
Yaani ndo kawaida yangu.
Kwanza kwa majina kamili kabisa unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Esther, Esther Kashindi ndo jina yangu.
Ndio, unaitwa Esther Kashindi. Kweli eh?
Mm.
Una watoto wangapi ama bado hujazaa?
Ya, na watoto wanne wote wa kiume.
Ah, una watoto
Ya.
wote wa kiume kabisa.
Yes.
Ah, sio kesi hiyo.
Ya, ni kawaida tu.
Yeah, so leo tumependa kuja kupiga na wewe story. Ya, kwa sababu unajua tumekusikia sana ukiwa kwa maarufu sana, ikatuomba leo tuweze kuja kusikia machache kutoka kwako. Ya, kwa upande wako kwanza, ulivyo hapa Marekani hivi umeshakuwa na muda gani tuseme?
Ya, hapa Marekani kuna mwaka mmoja na miezi 2.
Okay.
Yeah.
So ni kipi ambacho ulichovutiwa nacho sana hapa Marekani?
Chakula, sijue pesa, hali ya hewa. Yaani kitu kilinivutia sana tu.
Kweli. Na ni kipi ambacho ulichochukizwa nacho hapa Marekani?
Ah, sijachukizwa na kitu chochote kile kwa sababu sijakuwa na ule naweza sema yani siwezi kusema eti nimechukiwa na kitu maana sijafanya uuni. Nasema eti nikifanya uuni afu nitaona eti Marekani yote inanigeukia bado.
Okay.
Yeah.
Okay, so naona sehemu ambapo unapoishi hapa ni hatari kweli, yani ni Marekani kwenye downtown kweli.
Kwa downtown.
Da. Iko smart sana kabisa. Yeah, napenda sana hii sehemu. Okay, so ulivyoweza kufika hapa, wale ambao ulioweza kushirikiana nao kuweza kukupokea kwa kazi yote mpaka ukawa umejisikia faraja sana, unaweza tuseme, unaweza ukawaambia kitu gani?
Cha kwanza natoa shukurani sana sana kwa Salamu for Refugee, ilinipokea vizuri sana tena sana, kama nikuhudumia walinihudumia sana, na mpaka kwa leo niko na mwaka na miezi 2 bado akingaliki nanihudumia tu. Yaani ni kitu ya kushukuru sana.
Hallelujah. Anataka kushukuru Salama for Refugees kwa help ambayo anaendelea kumhelp mpaka kwa sasa hivi ya hadi amefikisha mwaka yuko hapa bado tu Salama for Refugees inaendelea kumsupport. Hivyo basi anawatakieni mafanikio mema. Ndio najua hapa tulisikia sikia kusema kwamba dada yetu hapa, wewe ni mtu ambaye unatengeneza wanawake kichwa, yani kuwasuka vile. Kwanza hiyo kazi ulijuaje?
Ha, yani hiyo kazi nilianza kitambo sana, kitambo sana, tangia Afrika ya. Ndio ilikuwa kazi yangu.
Tangia Afrika.
Japo hapa hakuna wale wateja sana sana, huyu anakuja, huyu anakuja. Mtu akija tu namsuka kwa bure, akiniomba msaada namsuka tu kwa bure. Ya. Na akileta nywele zake eti napenda hizo nisuke hizi da Esther, nywele zote zenye anapenda namsuka tu. Ya, na sitamuomba hela. Ile shukurani tu. Ya, nitoshe kwangu.
Yeah, kweli kabisa. Yeah. So na mtu kama vile akiwa kama vijisi ambavyo ulivyosema kwamba mtu akiwa amekuja kwa bure hivi na hivi hivi na hivi, huko unajisikiaje?
Najisikia faraja kubwa sana.
Kweli kabisa. Kuona
Kila mtu anakuja, Esther nisuke, Esther nisuke.
Esther nisuke.
Ah, nasikia raha sana yani, I say.
Na vipi kuhusiana na baba?
Yeah. Baba mwenyewe anabaki Afrika, hapa sina baba.
Hapa una
Hapa mimi ni single tu.
hujaokota hapa.
Hakuna maokoto hapa.
Unajua tulisikia sikia kusema kwamba Abduli anakanyaga ama vipi?
Hamna. Ni uongo tu.
Kweli kabisa. Okay, kwenye mawazo yako vile jinsi ambavyo ulivyomwacha baba Afrika.
Maneno ya watu.
So nikifikiri atatusikia, atatuona hivi jinsi ambavyo tunavyofanya interview.
Yeah.
Yeah, nikifikiri itamfikia. Kwa wewe kwanza, wewe unajifikiriaje ama unajisikiaje kuona? So, unajua baridi.
Yeah. Mimi kwanza kipindi kile nilitoka kuja huku niliumia sana, maana mume wangu nilikuwa nampenda sana na yeye pia alikuwa ananipenda sana, na mpaka kwa sasa mimi nakuwa nampenda sana. Yeah.
Ndiyo kabisa.
Nampendaga sana na yeye ananipenda, japo mimi ni mwanadamu naweza kudanganyika. Mimi ni mtoto wa kike, ningali bado ningali mtoto mdogo tu, naweza kudanganyika na wengine wa kijana kijana hapo, lakini siwezi kumsahau mume wangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay.
Na kipindi kile nilimwambiaga ikisema eti vikishindikana mimi kumleta huku, nilipashaga ruhusa ya kuoa.
Aoe.
Yeah, na hela nitamtumia.
Okay, kama kawaida mimi naitwa Ali Prophet. Nataka nitoe ushauri tu kidogo kwa wanawake. Mwige basi da Esther. Amesema kwamba eti kama uwezekano haupo kwa kumleta mume wake huku, anamtumia pesa za kuoa mwingine mwanamke. Je, wewe unaweza wewe ambao unanisikiliza? Unaweza? Tende. Okay. We kama wewe umesema kwamba tunaweza kumruhusu mume wako aoe na pesa mali wewe ndo unatoa. Mbona sasa mimi sijiamini? Unaweza ukanifanyia ili mimi niweze kuamini?
Yeah, hawezi kuamini, na kipindi kenye nitatokea nitakwambia.
Kweli kabisa.
Ile uamini. Yeah.
Uko smart kwa sababu unajua si kila mwanamke ambaye anayeweza kusema hivyo.
Kabisa.
Mara tunaweza tukawa tuko tunawauliza wamoja, wanasema kwamba mimi kabisa nitoe pesa zangu mimi nioe, lakini wewe umesema kwamba eti kweli kabisa.
Hapana. Hapana, mimi sio hivyo.
Asante sana, ni vizuri. Okay, so tunataka tuweze unajua sisi ni watu ambao tunakuwa tunafuatilia mambo kindani na tumeweza kupata tetesi kusema kwamba hapa wewe una ugeni ambao utakao kuja. Una ugeni ambao utakao kuja. Vipi? Ni ugeni gani? Ndio maana tunapenda.
Yani nakwambia nina furaha.
Ndio.
Furaha sana, sijui yani sijui nisemeje yani. Maana mdogo wangu anakuja siku ya pili na saa 5 anafika hapa Salem. Yani nashukuru sana sana tena sana.
Anatoka Afrika.
Yeah.
Ndio kabisa. Okay, so ni kipi ambacho ulichoweza kumwandalia mdogo wako kama vile mdogo wako?
Nakwambia sijui niandae nini yani. Yani sijui hivi niko najiuliza, niko hapa najiuliza maswali mengi yani. Sijui nimwandalieje.
Mapokezi yake yatakuwaje?
Nakwambia. Yeah.
Okay, so inaweza ikakuwa ni vema sana hata like sisi tumeweza kupata hiyo information tukaja kuona ugeni unakuja na unatufikia hapa sisi kama vile wafuatiliaji. Unajua wengi sana waga wanatuita mko asuta wenyewe unaendaga mnatoa vitu ambavyo havipo, lakini sawa lombakalwa batu bili bana busutwa ya sasa unatubula bile bechoso tuli babembe ya tuli babembe japo kwani tomotenda Kiswahili lakini tuli babembe tomango hapana tomango sitende tuli ya yetu ya bondo unatubula bile bichangao be mtu asaka Afrika au lahana unabula bato bile.
Yeah. Nakwambia. Yeah. Niingie Kiruka
Yani ongea tata Kiswahili sawa, ongea ya.
Ya. Yani hapa siwezi nisemeje. Yani maana mdogo wangu akisema eti atoke pale Kasulu afike hadi hapa, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Maana nilifanya jitihada yote kila siku kwenda pale Salem for Refuge. Nahitaji mdogo wangu, nahitaji mdogo wangu, nahitaji wazazi wangu, nahitaji wazazi wangu. Bahati mzuri wakamtoa mdogo wangu. Ni jambo la kushukuru sana tena sana.
Okay. Asante sana.
Yeah. Na kitu cha pili, kipindi kenyewe mdogo wangu akisema eti afike hapa, nitaalika watu tukia kusherehekea pamoja ya siku ya mdogo wangu kufika hapa Marekani.
Okay.
Yeah.
Hivyo basi ndugu Da Esther amependa kutualika ya kwamba siku ambayo mdogo wake atafika hapa Salem siku ya pili na saa 5 mchana hapa kwetu tuko Oregon Salem, ndo state yetu ambayo ni state ya watu wenye pesa sana, ya watu wenye pesa sana ambayo haijulikanagi.
Hivyo basi ukifuatilia sana hautoifahamu kwa sababu wewe ni mshamba, au sio?
Yeah.
Okay, so kuja kuona majira jinsi ambavyo yanavyotukataa. So ni kipi ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zetu ama watu ambao watakao kwenda kututazama kwa muda huu, ni kipi ambacho unaweza ukaenda kuambia?
Yeah, kile naweza kuambia yaani wazidi kutulike na wazidi kuangalia pia na watoe masapoti. Yeah.
Okay, so sisi tuweze kutoa shukrani sana kwa muda wako, japokuwa umetuficha eti hakuja kuwa baba hapa.
Na hakuna baba, yani nilikuwa nina baba lakini baba mwenyewe amebaki Afrika.
Lakini
Hapo sina baba.
Kweli kabisa.
Kuna baba wapi mwenyewe anaweza eti Esther kabisa awe natoka na huyu. Najiamini sana eh.
Hakuna kama kweli.
Hapana.
Hebu cameraman kwanza, mwende kwanza ukamvute vizuri, yani beautiful kweli.
Najiamini sana. Yani I say, najiamini sana.
Dada yetu ni mzuri. Ya dada yetu ni mzuri wewe.
Jamani.
Dada yetu anasema kwamba eti anajiamini, hakuna mwanaume wa kuingia hapo. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hakuna kiurahisi, hakuna kabisa.
Kirahisi rahisi tu. Hakuna.
Ndio, asante sana, ni mengi tutaongea sana hiyo siku ambao mdogo wako tunasubiri kwa hamu sana afike ili tuweze kuongea mengi sana.
Yeah. Karibuni sana nyumbani, karibuni sana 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 tena sana wageni wangu.
Asante, asante. Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Ndio, kama kawaida, mimi naitwa Ali Prophet na leo tulikuwa tunapiga mastori na dada Esther. Hivyo basi usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Alinoti TV Online ili wa kwanza kupata new update zetu. Sisi hatuboi mara hatupoi, ila tunaendelea tu kupiga mwingi. Hata ukiingia TikTok utazikuta zipo. Asante sana, bye.